Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Rwanda aadhimisha kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watutsi hivi leo. Kenya imeondoa tozo ya kodi katika dawa za HIV na ukimwi ambazo zilizuiwa kwa miezi mitatu. Mazungumzo baina ya Sudan, Misri na Ethiopia yaliyokuwa yanafanyika DRC kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme Ethiopia yavunjika. Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Baadaye kidogo tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukupasha yale tuliyokuandalia siku ya leo. Tunaanza na taarifa huko nchini Rwanda. Rais wa nchi hiyo Paul Kagame ameadhimisha kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watutsi na baadhi ya Wahutu hivi leo Jumatano kwa kuwasha taa ya kumbukumbu kwa ajili ya kuwakumbuka waliopoteza maisha wakati wa maadhimisho yaliyofanyika Kisozi. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Rais Paul Kagame wa Rwanda Jumatano aliipongeza ripoti mpya ya Ufaransa iliyobainisha jukumu la Ufaransa katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 kuwa ni jambo muhimu na kufurahishwa na juhudi za Paris kusonga mbele na kuelewa kilichotokea miaka 27 iliyopita baada ya mauaji ambayo yaliishitua dunia.
The report shows that President Mitterrand and his closest advisors.
Ripoti inaonyesha kwamba Rais Mitterrand na washirika wake wa karibu walifahamu kwamba mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi yalikuwa yanapangwa na washirika wao nchini Rwanda. Licha ya kuwa na habari hizo, rais aliamua kuendelea kuwaunga mkono kwa sababu aliamini ilikuwa muhimu kwa maslahi ya kisiasa ya Ufaransa. Kwa hivyo maisha ya Wanyarwanda yalikuwa katika mchezo wa kisiasa. Tumefurahishwa na ripoti hii kwa sababu inamulika hatua muhimu ya kile ambacho kinaeleweka kilichotokea.
Serikali ya Ufaransa hivi leo imeamuru kufunguliwa kwa nyaraka za serikali kuhusiana na mauaji ya kimbari ya Rwanda katika maadhimisho ya 27 tangu kutokea kwa mauaji hayo ambayo bado yanaleta ukungu juu ya Ufaransa. Akiongea katika sherehe za kumbukumbu mjini Paris, makamu rais wa shirika lisilo la kiserikali la Ibuka France ameonya kwamba lazima tuwe waangalifu kutoivuruga historia.
Il s'agit de quelque chose d'important.
Ni kitu muhimu sana, lakini ni vyema tusitoe umuhimu mkubwa kwa nyaraka kama ambavyo tunataka, kwa sababu tayari kuna mambo makuu tunayoyafahamu. Kwa hiyo siku zote kuna habari fulani ya kuielezea ambayo si nzuri, ambayo tungependa tusifahamu mengi zaidi, na ambayo ukweli unaruhusu kutoa hotuba za kukanusha ili mradi yale yaliyomo katika nyaraka hayajulikani. Lakini lazima tuwe waangalifu kutovuruga historia.
Hii ni mara ya kwanza rais wa Rwanda anatoa maoni kuhusu ripoti ya mauaji ya kimbari inayoitaja Ufaransa ambayo ilitolewa mwezi Machi. Ripoti iliagizwa kufanywa mwaka 2019 na Rais Emmanuel Macron na kuhitimisha kwamba mamlaka za Ufaransa zimeshindwa kutambua matayarisho kwa mauaji hayo wakati wakiunga mkono serikali dhalimu ya kiongozi wa wakati huo Rais Juvenal Habyarimana, na walikuwa polepole sana kukiri kuhusu kiwango cha mauaji. Kagame anasema serikali yake pia inatayarisha ripoti ya uchunguzi ambayo ina mwelekeo huo huo. Haiko bayana lini ripoti ya Rwanda itatolewa.
Rwanda will also have a word to say in the near future. In fact, it is.
Sisi pia tutakuwa na neno la kusema katika siku za karibuni, pengine wiki ya tatu ya mwezi huu. Ugunduzi ambao tunao katika mikono yetu unalingana na kile ambacho kimefanywa nchini Ufaransa. Ugunduzi unaelekea katika mwelekeo huo huo.
Miaka 27 iliyopita Rwanda ilitumbukia katika ghasia ambapo kiasi cha Watutsi 800,000 na Wahutu wenye msimamo wa kadri waliuawa na Wahutu walio wengi nchini humo Katika kipindi cha siku 100 kwenye kile ambacho kinaelezewa kuwa mauaji mabaya sana ya kimbari katika historia ya karibuni. Mauaji mengi yalifanywa na magenge ambayo yalitumia mapanga na kutembea karibu kote nchini Rwanda, na makundi ya watu waliuawa katika nyumba zao na mashambani, pamoja na mahala ambako walitafuta hifadhi kwenye makanisa na mashule. Mauaji yalianza baada ya ndege kutunguliwa April 6 mwaka 1994 katika mji mkuu Kigali na kumuua Rais Juvenal Habyarimana. Wauaji walitoa jumbe za chuki kwenye matangazo ya redio na kutoa ushawishi kufanyika mauaji hayo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tukitoka Rwanda tuangalie taarifa nyingine hapa Marekani. Wakati Marekani inakaribia kufikia lengo lake la kuwapatia chanjo wa Marekani milioni 200 ifikapo mwishoni mwa mwezi wa Aprili, utawala wa Biden unachukua hatua zaidi katika kuyasaidia mataifa mengine kwa kuteua mratibu kwa majibu yake ya ulimwengu kwa COVID-19. Sunday Shomari anayesoma ripoti ya mwandishi wa White House Patsy Widakuswara.
Ifikapo Aprili 19, watu wazima wote nchini Marekani watastahili kupatiwa chanjo, ametangaza Rais Joe Biden, ikiwa ni wiki mbili mapema zaidi kuliko lengo la awali na tarehe ya mwisho ya Mei Mosi.
We're now administering an average of 3 million shots per day.
Hivi sasa tunatoa chanjo kwa wastani wa dozi milioni 3 kwa siku, zaidi ya dozi milioni 20 kwa wiki. Jumamosi peke yake tuliripoti kuwa zaidi ya dozi milioni 4 za chanjo zilitolewa. Sisi ni nchi ya kwanza kutoa zaidi ya dozi milioni 150 na nchi ya kwanza kukamilisha kuwapatia chanjo zaidi ya watu milioni 62.
Chini ya shinikizo kutoka nchi nyingine kushirikiana chanjo, mapema wiki hii Biden alimteua Gayle Smith mratibu kwa ajili ya utawala katika majibu yake kwa COVID-19 ulimwenguni. Smith ni mtaalamu wa afya ambaye amekuwa akitetea kupelekwa nje ya nchi kwa chanjo za ziada.
American leadership is desperate.
Uongozi wa Marekani unahitajika sana, na mimi nina amani kabisa kwamba tunaweza kufanikisha hilo.
Wakati nchi nyingi za kipato cha chini na cha kati zimeanza kutoa chanjo kutoka China na dozi ambazo zinakuja kutoka COVAX, mpango wa Umoja wa Mataifa kushirikiana chanjo, wataalamu wanasema bado kuna mengi ambayo Marekani wanaweza kufanya mbali ya kutoa dozi za ziada.
It can help grow manufacturing capacity.
Inaweza kusaidia kuongeza uwezo wa uzalishaji kama lengo. Inaweza kuleta utaratibu na uwazi kwa soko la chanjo kote duniani ambalo haliko wazi. Kuna vurugu na haliwajibiki kwa wakati huu.
Jumanne, Biden pia alitembelea kituo cha chanjo huko Virginia. Utawala wake ulizindua ushirika wa viongozi wa kidini na kijamii ili kushawishi Wamarekani wanaosita kupatiwa chanjo, kiasi cha asilimia 20 kwa mujibu wa ukusanyaji wa maoni. Wamarekani pia wameongezeka kupinga taratibu za kiafya, ikiwemo wale ambao walisherehekea ushindi wa mchezo wa basketball vyuoni mapema wiki hii.
We have over 60,000 new cases.
Tuna zaidi ya kesi 60,000 ambazo zinatokea kila siku. Vijana, watu wazima hivi sasa ndio wengi wanasambaza virusi, wanakwenda kwenye michezo, wanakwenda kwenye migahawa na mabaa.
Kwa mujibu wa White House, kiasi cha asilimia 40 ya watu wazima nchini Marekani wamepatiwa walau dozi moja ya chanjo na takriban asilimia 20 ya jumla ya watu wamekushapata dozi kamili. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Watu wasiopungua 15 wamefariki kufuatia ajali iliyotokea kati ya mabasi mawili ya abiria mapema hii leo karibu na mji wa kitalii wa Malindi iliyopo kilomita 100 kaskazini mwa Mombasa. Kulingana na kamanda wa traffic eneo lililotokea ajali hiyo, Joshua Olaka, abiria wengine zaidi ya 20 wamejeruhiwa na baadhi yao wamo katika hali mahututi. Waliofariki ni pamoja na madereva wa mabasi hayo mawili, mmoja likitokea Mombasa kuelekea Garissa mkoani kaskazini mashariki. Vyombo vya habari nchini Kenya vinaripoti kuwa miili kadhaa ya abiria iliyotolewa kutoka mabaki ya mabasi hayo ilikuwa imeharibika vibaya. Miaka 20 iliyopita mabasi mawili ya abiria yaligongana katika eneo hilo hilo la Malindi na kutumbukia katika mto Sabaki. Watu wengi pia walifariki.
Idadi ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Brazil imefikia kiwango cha juu kabisa pale nchi inapoorodhesha watu 4,000 waliofariki jana peke yake. Hii wataalamu wanasema inatokana na virusi vipya vya korona vilivyogunduliwa nchini humo vinavyoambukiza kwa haraka zaidi na kusababisha watu wengi kuwa wagonjwa. Hospitali nchini humo zimejaa kupindukia huku watu wakisubiri kutibiwa katika baadhi ya miji na mfumo wa afya uko ukingoni wa kuporomoka katika baadhi ya majimbo. Idadi jumla ya waliofariki hadi hivi sasa nchini Brazil imefikia 337,000 ikiwa nyuma tu ya Marekani yenye vifo zaidi ya nusu milioni. Licha ya hali hiyo yote, Rais Jair Bolsonaro anaendelea kupinga hatua za kufunga shughuli zote za biashara na uchumi ili kukabiliana na janga hilo. Anatoa hoja kwamba hatua hizo zitadhuru sana uchumi na hali itakuwa mbaya zaidi kuliko athari za virusi vyenyewe, na amejaribu kuondoa baadhi ya marufuku yaliyowekwa na serikali za majimbo na wilaya kwa kupeleka mashtaka mahakamani. Shirika la kutetea haki za binadamu duniani Amnesty International linasema kwamba janga la virusi vya korona limemulika kwa njia ya wazi kabisa ukosefu wa usawa kote duniani na kusababisha hali hiyo kuwa mbaya zaidi. Katika ripoti yake ya kila mwaka iliyochapishwa hii leo, Amnesty inaeleza kwamba athari mbaya zaidi inawakumba watu wa tabaka la chini, ikiwa ni pamoja na wakimbizi na wahamiaji. Inataja kufungwa kwa mipaka ya Uganda mwanzoni mwa janga hili kumewaathiri wakimbizi 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inataja kuongezeka kwa ghasia na dhulma dhidi ya wanawake na unyanyasaji wa nyumbani kutokana na marufuku ya watu kutotoka nje. Ripoti pia inawakosoa baadhi ya viongozi wa dunia kwa kutumia janga hili kwa manufaa yao binafsi kwa kuanza kushambulia haki za binadamu. Ripoti ya Amnesty inayalaumu mataifa tajiri kwa kuchukua pia sehemu kubwa ya chanjo iliyopatikana duniani na kuyaweka mataifa mengine katika hali ngumu na ya hatari. Maafisa wa usalama katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Nigeria la Kaduna wanasema watu waliokuwa na bunduki wamefanya mfululizo wa mashambulizi kwenye vijiji kadhaa jimboni humo na kuwaua watu 8 na kuwajeruhi wengine hapo jana. Kamishna wa usalama wa ndani wa Kaduna Samuel Aruwan anasema mojawapo wa mashambulio hayo ni kwamba watu waliokuwa na bunduki walifunga njia kuu kuelekea kijiji cha Kadanye na kushambulia basi la abiria na lori lililokuwa linasafirisha kuni na kuwaua watu 5. Baadhi ya ripoti zinasema kwamba kuna watu kadhaa waliotekwa nyara wakati wa shambulio hilo. Nigeria inakabiliwa na matatizo makubwa ya usalama ikiwa ni pamoja na utekaji nyara unaodai fidia unaofanywa na magengi ya watu wenye silaha pamoja na uasi wa kundi la Boko Haram na kuzuka kwa malalamiko mapya kutaka kujitenga kwa jimbo la Biafra kusini mashariki mwa nchi ambako maafisa wa usalama na vituo vyao vinashambuliwa mara kwa mara. Na waziri wa maji wa Ethiopia Seleshi Bekele anasema nchi yake itaendelea na mpango wa kujaza maji bwawa kubwa kwenye mto Nile, jambo ambalo limekuwa likisababisha ugomvi mkubwa na jirani zake Misri na Sudan. Akizungumza hii leo, Bekele amesema hawatazuiliwa na mtu yoyote katika kukamilisha mradi wao kulingana na makubaliano yaliyofikiwa kati ya nchi hizo tatu. Anasema kwa mwaka wa pili sasa wamekuwa wakijaza bwawa maji na hakuna athari zilizotokea, akiongeza kusema kwamba madai ya Sudan kwamba mji wa Khartoum utakuwa na upungufu mkubwa wa maji na karibu watu milioni 20 kando ya mto Nile watakosa maji ni mambo ambayo hayakutokea bado. Ujenzi wa bwawa la Grand Ethiopian Renaissance umekuwa kiini cha mvutano kati ya mataifa yanayopakana na mto Nile tangu Ethiopia kuanza mradi huo mwaka 2011. Duru ya mwisho ya mazungumzo kutanzua mzozo huo ilikamilika Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo jana usiku bila ya kufikiwa makubaliano.
Naam, shukran sana kuendelea kufuatana nasi. Tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa nyingine za kukueleza. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za teknolojia.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenya imeondoa tozo ya kodi katika dawa za HIV na ukimwi ambazo zilizuiwa kwa miezi mitatu na kusababisha upungufu wa dawa nchini humo. Waziri wa fedha wa Kenya amesema hatua ya kuondoa kodi ya dawa za msaada kutoka shirika la maendeleo la Marekani USAID imechukuliwa baada ya wizara ya afya kusema mamilioni ya Wakenya wanaotegemea dawa za kupunguza makali ya HIV maarufu kama ARV wameathiriwa. Hospitali nyingi za binafsi zinatoa dawa hizo kwa mgao kwa ajili ya kukidhi mahitaji. Wagonjwa walikuwa wanapewa dawa hizo kwa miezi 6, lakini sasa wanapata dozi ya wiki moja. Upungufu wa dawa ulitokana na mzozo wa kodi uliozuka baada ya USAID kukataa kuingiza dawa hizo kupitia mamlaka ya kudhibiti dawa ya Kenya KEMSA, ikihofia rushwa na matumizi mabaya ya dawa hizo. Ilichagua kutumia kampuni binafsi kuingiza na kusambaza dawa hizo za HIV. Aina mbili za dawa ya maji ya Nevirapine na Zidovudine zimekwisha kabisa katika hifadhi ya dawa. Moja inatumika kupunguza maambukizi na kuongeza kinga na nyingine inatumika kuzuia maambukizo kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kenya, takriban watoto 6800 wamezaliwa na virusi vya HIV mwaka jana kwa sababu ya mama zao hawakutumia dawa jinsi ilivyotakiwa wakati wa ujauzito na vilevile baada ya kujifungua. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza mazungumzo mapya na Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa ajili ya ulinzi wa wananchi wa Beni huko Kivu Kaskazini na kutazama namna ya kuongeza nchi nyingine katika kikosi cha MONUSCO wenye uzoefu wa vita. Austeri Malivika anaripoti kutoka Beni.
Katika mkutano na waandishi wa habari hapa mjini Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Gavana Carly Nzanzu Kasivita asema kwa sasa serikali imeanza mazungumzo ya ndani na Umoja wa Mataifa, yaani MONUSCO nchini DRC kuhusu suluhisho la waasi eneo la Beni ambao wamekuwa wakiwaua wananchi wasiokuwa na hatia kila siku kukicha.
Raia wanataka tulete amani kwa haraka, na kwa hiyo serikali inaendelea kuzungumuza sana na MONUSCO na Beni. Niendelee kuwaambia kama tumefikia lengo ya kupatia nguvu hiyo tunaita FIB. Mbele tulikuwa na uzembe, unajua hiyo FIB ilikuwa tu na Watanzania na wa Malawiti. Kwa sasa hivi tumeongeza nguvu zingine, wa South Africa walikuwa wapo, hawakuwa wengi, wataongeza vikosi. Wa Nepal wataongeza vikosi, wa Kenya wataongeza vikosi ili tuhakikishe kama hiyo FIB imeendelea kutumika pamoja na jeshi letu ili tuendelee kupigana na ADF.
Kasivita ameomba wananchi kuwa watulivu na kutoshambulia MONUSCO, kwani kwa sasa juhudi za pamoja zitaanza hivi karibuni kuyasaka makundi ya waasi na Umoja wa Mataifa ikitumia kikosi cha FIB. Lakini wananchi kwa upande wao wakisema MONUSCO imeonesha uzembe kwa zaidi ya miaka 20 wakiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hiyo jukumu walikuwa nayo ya kuweza kusaidia government ya kwetu kwa kulinda wananchi, tunawaza kama wameweza kushindwa kwa sababu watu wanauawa kila siku, Ukaangalia ngambo za Beni huko hatuwezi tena kusema, na kwa zaidi ya miaka 5 watu wanauawa kuzidi hata wanyama, na ukaenda ndani ya mitaa zingine ni hivyo hivyo, watu kuuawa kiolela. Na waza na kwa hiyo ndiyo maana tuko tunaomba watu ya MONUSCO waweze kuangalia namna gani wanaweza tena kurekebisha namna yao ya kutumika.
Upande wa wanasiasa na wanadiplomasia wakiomba rais wa Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakae pamoja na kuambiana ukweli kuhusu usalama mashariki mwa Kongo, kwani ndizo inji zinazotatiza usalama wa Kongo.
Ndio tunayoa kama wajambazi wengi makisha ingia katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo wanatoka katika nchi ya kigeni. Tuna Uganda, tuna Rwanda, hata vile vile Burundi. Burundi tuna FNL, huko tuko na FDLR, Uganda kulipotoka ADF. Na njoo kumaliza ile swali, ilibidi mainchi zote zikusanyike mahali pamoja kusudi wapate kuelewana kumalizisha ile maneno kwa jumla.
Serikali imeomba hata hivyo wananchi kuunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya usalama na hasa wanajeshi wa Kongo kupewa bajeti ya kutosha kwa ajili ya kutwangana na waasi, hasa wale wa kigeni wanaotatiza Kongo kwa muda mrefu, ikiwemo FDLR kutoka Rwanda, FNL ya Burundi pamoja na ADF kutoka Uganda, ikiwa ndiyo chanzo cha ugomvi wa nchi jirani. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran Malivika. Na tukiwa bado tuko hapo hapo DRC, tuangalie taarifa nyingine zinazohusu habari za njaa. Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa yamesema takriban robo tatu ya watu wote wa DRC wanakabiliwa na njaa na wameomba msaada wa fedha zaidi kupambana na mzozo wa chakula. WFP na FAO wamesema hali haijawahi kuwa mbaya kama hivi, kukiwa na zaidi ya Wakongo milioni 27 wanaohitaji mkubwa wa chakula, idadi inaonekana kuwa kubwa zaidi duniani. Mashirika yote ya Umoja wa Mataifa yameelezea mzozo huo kuwa ni mkubwa na kusema kuwa DRC ni lazima iwe na uwezo wa kulisha watu wake na kusafirisha chakula kinachobaki. Mzozo ni chanzo kikubwa cha njaa hasa katika majimbo ya mashariki mwa nchi hiyo ambako dazani za waasi wanafanya mashambulizi kila siku. Hali ni tete zaidi katika jimbo la Kasai ambako kuna ghasia. Mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa yamesema janga la COVID-19 na mzozo wa uchumi yamesababisha hali kuwa mbaya zaidi. Na washirika wa kimataifa wa Somalia ikiwemo Umoja wa Mataifa, Marekani, Kanada, Umoja wa Afrika na mataifa ya Ulaya yametoa wito kwa viongozi kukubaliana ili kuruhusu uchaguzi ufanyike nchini humo. Waziri wa Somalia Osman Abubakar Dube Jumanne alinukuliwa na shirika la habari la taifa SONA akisema kuwa na matumaini kwamba mazungumzo ya kutatua mzozo huo yatamalizika kukiwa na mafanikio. Amesema serikali ya Somalia iko tayari kufanya mashauriano yatakayozaa matunda baina yake na wajumbe wengine wa serikali. Mkutano wa kujadili masuala ya uchaguzi ulioahirishwa kwa siku kadhaa ulitarajiwa kuanza tena leo. Katika habari nyingine, mazungumzo baina ya Sudan, Misri na Ethiopia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme yamevunjika, gazeti binafsi la Al Intibaha limeripoti. Nchi hizo zimeshindwa kufikia makubaliano kufuatia siku kadhaa za mashauriano yaliyokuwa yanaendelea katika mji mkuu wa DRC, Kinshasa. Inaripotiwa kuwa ujumbe wa Sudan uliondoka kurudi Khartoum haraka. Sudan inaishutumu Ethiopia kwa kupuuza maoni ya wengine wakati inajiandaa na sehemu ya pili ya kujaza maji. Lakini kulingana na taarifa iliyochapishwa na tovuti inayounga mkono serikali FAN, waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Demeke Mekonnen ameshutumu Sudan na Misri kwa kukwamisha mazungumzo hayo na kuwa na msimamo mkali. Bwana Mekonnen ameongeza kuwa mazungumzo yanatarajiwa kuanza tena katika wiki ya tatu ya mwezi Aprili na kusisitiza kwamba lazima yawe chini ya usimamizi wa AU. Ethiopia imekataa ombi la Sudan na Misri kuhusu jopo la mashauriano kuhusisha Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika. Naam, ni sehemu yetu nyingine ya teknolojia. Na hivi sasa tukigeukia masuala ya teknolojia ni kwamba wataalamu wa safari za anga za juu hapa Marekani wanajitayarisha kwa safari ya kwanza kabisa ya ndege aina ya helikopta kuzuru sehemu mbalimbali za sayansi ya Mars baada ya chombo kilichopewa jina la Ingenuity kutua salama kwenye sayari hiyo mwishoni mwa wiki. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya safari za anga za juu, mwishoni mwa wiki helikopta ilitua kwenye sayari ya Mars. Ndege hiyo iitwayo Ingenuity, ambayo ilikuwa imebebwa na chombo cha Perseverance Rover kilichowasili kwenye sayari hiyo tarehe 18 mwezi Februari mwaka huu, ilikuwa haijatenganishwa na Perseverance Rover tangu wakati huo, wataalamu wakisubiri wakati mwafaka kufanya hivyo. Helikopta hiyo nyepesi yenye uzani wa kilo 1 na gramu 800 tu ilitua salama salimini kwenye sayari hiyo ya Mars maarufu kama sayari nyekundu siku ya Jumamosi kutoka kwa chombo hicho ambapo ilikuwa inafanyiwa tathmini ya kisayansi kabla ya kudondoshwa chini ya uangalizi wa karibu kutoka kituo cha mamlaka ya safari za anga za juu cha Marekani, NASA. Chini ya hashtag Mars Helicopter, tukio hilo la kudondoshwa kwa chombo hicho kilichokuwa kimefanya safari ya kilomita milioni 471 kikiandamana na Perseverance Rover kutoka hapa ardhini limepokelewa kwa shangwe na mashabiki wa safari za anga za juu, na ni suala ambalo limekuwa likivuma mitandaoni tangu Jumamosi. Meneja wa mradi wa Ingenuity Mimi Ong anasema kwamba hili bila shaka ni tukio la kihistoria.
From day one, this was the unwavering dream of our team.
Tangu siku ya kwanza, hii ilikuwa ndoto isiyoyumba ya timu yetu kupata helikopta yetu kutua kwenye sayari ya Mars, ili tuweze kupata fursa hiyo ya kufanya majaribio ya kwanza ya ndege aina ya helikopta katika mazingira halisi ya Mars.
Baada ya kudondoshwa, sasa Ingenuity inatumia betri yake yenyewe kwa nishati ya kuiwezesha kupata joto inayohitajika katika mazingira yenye baridi nyingi. Na sasa Jumapili ijayo, Ingenuity ambayo ni ndege aina ya droni iliyogharimu kiasi cha dola milioni 85 za Marekani inatarajiwa kufanya safari yake ya kwanza ikiwa peke yake, na picha zake za kwanza pamoja na data zinatarajiwa kwenye kituo cha NASA Jumatatu wiki ijayo. Kama helikopta ya kwanza kufanya safari kwenye sayari nyingine tofauti na hapa duniani, Ingenuity ambayo ina kamera mbili za teknolojia ya kisasa kabisa itazuru Mars kwa uangalizi wa karibu kutoka kwa Perseverance Rover, waratibu wake wakiwa hapa ardhini. Rubani mkuu wa ndege hiyo Harvard Grip, ambaye ataiendesha kwa njia ya mtandao akiwa hapa ardhini, anaeleza mafanikio yaliyopatikana kufikia sasa.
It'll be the first powered flight by an aircraft on another planet.
Ni safari ya kwanza ya ndege kwenye sayari nyingine, na kwa hakika tumetimiza mengi ya malengo yetu ya mradi huu kwa kufikia pahali tulipo sasa hivi.
And we've in fact met most of our goals for this project just by getting to the point where we are right now. I will declare.
Kwa siku 31 za Mars zinazojulikana kama Sols, helikopta hiyo itafanya safari fupi fupi za takriban mita 90 kila moja na kukusanya data nyingi pamoja na picha kadri itakavyowezekana. Lakini huku ulimwengu ukisubiri kwa hamu kushuhudia safari ya kwanza kabisa ya helikopta kwenye sayari nyekundu, wataalamu wanaonya kwamba mchakato wa kukiendesha chombo hicho si rahisi na kwamba matokeo chanya yatategemea mambo kadhaa, yakiwa ni pamoja na hali ya hewa kwenye sayari hiyo na jinsi mifumo mbalimbali itakavyofanya kazi. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ. Tutasubiri kuona chombo hicho cha Ingenuity kinachofanya kazi yake. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, si mwingine ulikuwa na mimi Mary Mgawe. Usi sana tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Kwa hivi sasa basi niwatakieni nyote usiku mwema.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana.
Kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington.